Habari zenu, karibuni darasani. Jamani, leo nina nywele mpya mpya kabisa. Umeona ilivyo unique? Yes. Hii inaitwa LUX DREAD kutoka Darling Tanzania. Kama ambavyo unajua Darling wamekuwa wakitupa nywele ambazo ni nzuri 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 sana. Pembeni nitaanza kwa kukata style. Nitakata pembe 4 and then nitakwenda kukata pembe tatu tofauti tofauti ambazo zitakuwa jumla ni pembe tatu. Sasa kama bado ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Mimi nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman na utaendelea kujifunza nami mambo yote ambayo yanahusiana na urembo. Karibu sana na asante. So, upande wa pembeni tutaanza kwa kusuka yeboyebo. Kama kawaida yetu, tutasuka, tutaongeza rasta, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili, tutakwenda kuongeza tena rasta, tutaibana kabisa. Yaani unapoongeza rasta make sure kwamba upande wa katikati unaibana, yaani mteja wako ukimaliza kumsuka, tuna ile tabia ambayo sisi tunaita makoti, si ndio hivyo? Kwa hiyo yeboyebo yako inakuwa ni imenyooka lakini inakuwa haina makoti. Sawa sawa? Yeah, sawa, ni kitu kama hicho. Kwa hiyo usukaji wa hii nywele unaweza ukasuka kwa design tofauti tofauti. Kama utasuka kama sisi ambavyo tumeweka style pembeni, tumeweka yeboyebo, sio lazima uweke yeboyebo kama sisi. Sawa, unaweza ukasuka zigzag au ukasuka nywele ya uzi, lakini still bado LUX DREAD ikawa nzuri kabisa. Hii nywele ni mpya, ni mpya sana na ni nywele ambayo iko on trending kwa sasa. Jamani, unapoenda dukani basi mwambie nipatie Lux kutoka Darling Tanzania. Sawa sawa. So, kitu ambacho naenda kukifanya hapa, nitasuka hii mistari yote upande wa mbele. Kumbuka hii nywele tuligawa mara tatu. Tuligawa kipande kimoja ambacho kikakaa hapa katikati na vipande viwili vikaa pembeni na pembeni. Kwa baada ya kusuka mistari yangu nitakwenda kukata sasa kile kibutu ambacho tumekibakisha, tutakwenda kukikata na kuunganisha hii mistari ambayo ni ya mbele. Kuna wale ambao mlitamani kujua jinsi gani ya kusuka nywele ya kupishanisha hivi. Kwa hiyo umeona jinsi nilivyounganisha hapo nywele, na hii inayofuatia pia nitachukua hivyo hivyo. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaweka design za tofauti tofauti, unaweza ukaweka mkasi, na ikakaa bado vizuri. Sawa. Kwa hiyo tutakwenda kuunganisha hapo hivi. Tutakwenda kupandishia mkasi kama hivi ambavyo unaona. Kama nywele iko mbali, suka kama unavyosuka tu kibutu cha kawaida, alafu anza kuunganisha nywele yako. Hakuna ulazima sana kuongezea rasta kwa sababu hizi nywele ambazo sisi tunazisuka hapa hatutakwenda kuzitumia tena. Sawa? Tutaenda kuzishonea tu upande wa ndani, kwa hiyo haitakuwa na kazi tena. Sawa? Kwa hiyo ninachokifanya nitakwenda tena kuunganisha na hii nywele nyingine. Kwa end of the day hapa pembeni patatokea kama nywele zingine ziko chini, nyingine zimepanda kwa juu. Ni style ambayo ni nzuri, unaweza ukaisuka upande wa katikati. Kuna nywele ambayo tayari nilikwisha kusuka nikapost, watu wengi walipenda sana. Kwa sababu tupostie tena, ya idea yake ilikuwa ni kama hii, lakini pia kwa mafunzo zaidi au ukihitaji hii video kama yenyewe basi nitawaandalia special kabisa kwa ajili yenu nyinyi. Wakati naendelea kusuka bebo yangu, nikukumbushe tu hizo ambazo unaona kwenye screen ni namba zetu za simu. Kuna wale ambao mnatamani kujifunza kusuka nywele aina zote, jamani, tunawakaribisha sana. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, lakini pia tunafundisha makeup, kupamba maharusi, kutengeneza kucha na vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni kwa ujumla. Na uzuri wetu sisi, tunasuka nywele mitindo ile ambayo inaenda na wakati. Sawa? Tutakufundisha kusuka mitindo ambayo tunajua ukitoka darasani kwetu ukienda sokoni basi wewe ni mali. Sawa? Kwa hiyo njoo darasani tukufundishe, hautojutia muda wako. Kila siku mimi huwa nawaambia mafunzo yetu sisi ni ya uhakika. Kuna wale ambao mpo mbali mnatamani kujifunza kupitia online classes zetu. Darasa la online WhatsApp utalipia shilingi 12,000. Namba yetu ni kama hii ambayo unaona kwenye screen. Jamani, lipia darasa tuweze kukufundisha. Sasa so nywele yetu sisi nitakachokifanya nitakwenda kusuka mistari sasa kama hii ambayo unaiona. Nitasuka mistari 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 kichwa kizima. Mara nyingi huwa naambia jamani, mafundisho ni ya kusuka ambayo tunakufundisha ni mafundisho ambayo yanaingiliana. Sawa? Leo utajifunza kusuka nywele ya mikono, lakini kesho utatumia nywele ya mikono kwenda kwa crochet au kusuka nywele ya crochet. Kwa hiyo make sure kwamba unapojifunza basi unajifunza kwa ufasaha. Usije ukabagua, sitaki nywele za mikono, lakini mwisho wa siku nywele ya mikono hii hapa tunaenda tunaisukia nywele mpya kabisa. Yaani nywele mpya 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 jamani.
Kwa hiyo make sure kwamba kila kitu unakichukulia in serious way. Sasa kuna wale ambao mpo mbali mnatamani kujiunga na madarasa yetu ya live. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Hosteli zipo jamani. Msije mkasema sina ndugu Dar es Salaam, hapana. Hosteli zipo, njoo darasani, tutakufundisha, tutakupokea na utaishi kwenye hosteli zetu. Kila mwezi utalipia shilingi 100,000. So, baada ya kuisuka ile nywele tutakwenda kuiunganisha hivi. Maana nilivyounganisha hapa. You see? Haya, tutakwenda kuiunganisha kwa urahisi tu. Mimi uzuri wangu ni kwamba nawafundisha zile njia rahisi. Yaani sitaki nikufundishe nywele ukaona kuna ugumu. Hakuna ugumu kwenye kusuka. Tunakuelekeza zile njia rahisi ambao wewe mwenyewe kama msusi hauwezi ukachoka na utazidi kuipenda kazi yako na wateja wako watapendeza, wewe mwenyewe pia utaenjoy. So, kitakachofuata hapa ninaenda kuisuka na uzi. Yaani naishonea kwa sababu tunajua ile nywele yetu ilikuwa ina rasta, kwa hiyo tukiiacha itakuwa kama inatuna na mimi sitaki nywele itune. Umeona? Pembeni itakuwa ni style, alafu hizi sehemu zinazobakia naenda kuichukua ile nywele yangu mpya sasa nitaicrochet. Uzuri wa hii nywele bunda moja tu linatosha. Yaani huna haja ya kununua zaidi ya bunda moja. Nunua bunda moja, mwelekeze msusi au muonyeshe hii video msusi wako, aiangalie mara ya kwanza mara ya pili, abalance vizuri, aweze kukusuka. Sawa sawa, kama uko mbali au upo karibu na sisi, njoo tutakusuka wenyewe, utapendeza na utaonekana wa tofauti kabisa. Sawa? Yeah. So, tuendelea kuicrochet nywele yangu taratibu taratibu taratibu. Jamani, wale ambao ni wageni kwenye kucrochet, unaposuka mistari ya kucrochet usisuke mistari minene sana, haitokaa vizuri. Lakini pia usisuke mistari membamba sana, nywele yako haitopita. Kwa hiyo make sure kwamba una balance, yani unakuwa tu katikati, yani usizidishe usipunguze sana. Kwa baada ya kucrochet nywele yetu kichwa kizima, jamani, nitakwenda kuonyesha sasa jinsi gani ile nywele ilikaa. Jamani, mteja alipendeza sana sana sana. Kwa wale ambao ni wateja, karibuni pia, tunasuka nywele aina zote. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kwa wale ambao ni wanafunzi mnatamani kujifunza, karibuni sana chuoni kwetu pia tunafundisha kusuka nywele aina zote. Kama utakuwa una swali chochote, umependa hii nywele, basi usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Tutaicrochet hii nywele and then tutakwenda kuipunguza kidogo upande wa chini. Unaweza ukaikata kama sisi tutakavyokata, lakini kama hautopendelea kukata sio lazima sana kwa sababu yenyewe iko size. Baada ya kuikata umeona nywele ilivyokaa vizuri, yani kuna kabobu fulani hivi ka tofauti. You see? Jamani, mteja kapendeza sana. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, mteja tumemfanyia makeup set nzima shilingi 220,000. Karibuni mikoani, tunatuma kwa uaminifu. Yes, namba yangu ya simu ni kama hiyo ambayo unaona kwenye skrini. Jina langu ni Farida Othman, hakikisha una subscribe na asante kwa kujifunza nami.